Mhubiri wetu wa leo Kassian Mwenyasi, yeye na mke wake ni watumishi wa Mungu. Kwa miaka mingi Kassian amekuwa mkurugenzi wetu wa idara ya vijana katika section yetu ya Kinondoni, ambayo kwa neema ya Mungu mimi ni mwangalizi wake, lakini mke wake amekuwa ni makamu mkurugenzi katika idara hiyo ya vijana kwa jimbo letu la Mashariki Kati Kaskazini. Kwa hiyo unaweza kuona watu hawa wamejaa malezi, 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 malezi. Wana kitu hawa cha kutusaidia. Sasa tumpe Yesu makofi ya shukrani wanapokuja kutuhudumia yeye na mke wake wakati huu.
Haleluya. Haleluya. Hebu mshangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba nimkaribishe mlembo wangu awasalimie, halafu tuweze kuendelea. Karibu.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa neema na kibali cha kuwepo nyumbani mwake asubuhi ya leo. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu, alafu tuendelee. Baba mtakatifu, Mungu mwaminifu, asante tena kwa ajili ya mchana mwingine, mchana mzuri. Wewe Bwana, siku ya leo uliifahamu na ulijua. Ulijua kwamba watoto wako tutakula chakula cha namna gani. Na sasa tuko tayari mezani pako, mfalme wa amani. Wa baba, wa mama, mabinti na vijana, watoto wote tuko karibu na meza yako. Tuna kiu na njaa ya kula mezani pako. Nasi tuko tayari tena Bwana kuhudumiwa na wewe. Ninamleta mtumwa wako na mtumishi wako tena. Bwana, ukampake mafuta yako Jehova, ukamtumie kama chombo chako, akalinene neno lako kwa ujasiri. Nasi Bwana tukalisikie, na sio tu kusikia, Roho Mtakatifu ukafanyike, ukafanye kazi katika mioyo yetu, kulisikia na kulishika na kulitendea kazi neno hili katika jina la Yesu Kristo. Na uleta umati huu mikononi mwako. Najua ni wakati wa joto na jua, mwili unaweza ukawa umechoka. Muwishe kila mmoja Bwana wa majeshi, nasi tuko tayari kupokea katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Haleluya. Na kuwapongeza sana kanisa la Kijitonyama kwamba tukiachana muda mchache tukija tunakuta mambo yanazidi kubadilika. Mungu awabariki mno. Tunaona mmebadilisha huku mbele. Tunapokutazama tunaona kama vile tuko Ulaya Ulaya. Maana yake hawa watu wako hai na wamejipanga kikamilifu. Mungu awabariki sana. Hebu jipigieni makofi. Msichoke kuitenda kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunamtaka Bwana na kuutafuta uso wake? Kazi ya malezi sio kazi rahisi. Kazi ya malezi inamtaka Mungu kutusaidia. Kazi ya malezi inataka neema ya Mungu alee watoto wetu akiwa pamoja na sisi. Yeye awafundishe wawe na hofu na kutembea katika kicho na kumcha Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tukiwa katika ulimwengu uliochanganyikiwa, tukiwa katika dunia iliyopinduka, tukiwa katika kizazi cha utandawazi, watoto leo wako Tanzania lakini wanaweza wakataka kuishi kama wako Marekani. Wanayajua mambo ya nje ya nchi wakati mwingine kuliko yaliyo kwenye mtaa wao, kwa kufuatilia kwenye television, kwa kufuatilia katika maeneo mbalimbali ya media. Katika kizazi kama hiki tunamhitaji Mungu sana ili tuweze kuwa na watoto walio salama ndani ya Kristo Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa ni nini maana ya malezi? Kwa haraka kidogo nitakwenda alafu tuingie kwenye kipengele cha leo. Namba moja, nilisema malezi ni uangalizi wa karibu wa wazazi au walezi kwa mtoto wao kiroho, kiafya, kiakili na kitabia. Hiyo ni maana ya malezi. Nini maana ya malezi?
Tumesema malezi ni uangalizi wa karibu wa wazazi au walezi kwa watoto wao kiroho, kiakili, kiafya na kitabia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na hili suala la malezi muasisi wake ni Mungu. Tukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa 8, unamuona Mungu baada ya kumuumba Adamu anawapa maelekezo, anawaambia wakazae na kuongezeka. Sasa katika kuzaa na kuongezeka iliwapasa walee watoto wanaowazaa. Kwa hiyo muasisi wa malezi, ili iwe rahisi pia kama wazazi kuwalea watoto, tunapaswa kumtazama Mungu aliye asili ya hayo malezi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na tulizungumza baadhi ya mistari kadhaa kwenye Wakolosai ile 3:21 na Waefeso sura ya 6 mstari wa 4. Maandiko yanazungumza vizuri sana. Anasema, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Ninyi wazazi, ninyi walezi, msiwachokoze watoto wenu. Kwa nini tusiwachokoze? Tukiwachokoza wanaweza kukata tamaa. Kukata tamaa maana yake nini? Ndicho kizazi tunachoona unapokutana na watoto wanaovuta bange, watoto wanaokula unga, watoto ambao bado umri wao hauwaruhusu, ni walevi kupindukia. Huko ni kukata tamaa ya maisha wakiwa katika umri mdogo. Lakini wakati mwingine wanafikia hatua hiyo kwa sababu gani? Hawakupata malezi ya wapasayo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kutokuwalea watoto ipasavyo ni kuwachokoza. Mimi nimeshashuhudia watoto wakiwashikia visu wazazi wao kwa sababu wamechanganyikiwa. Nimeshawahi kushuhudia kijana mmoja Morogoro mjini pale. Nilikuwa nimepanga kwenye hiyo nyumba. Mama amefiwa na mume wake na ana mtoto wa pekee wa kiume. Lakini mtoto ni mvuta bange. Akirudi anashika kisu kwa mama yake, anataka ampe pesa kwa ajili ya kwenda kununulia bange nyingine. Na anapokataa anamtishia kumuua. Niliwahi kusikia kwa masikio yangu yule mama siku moja akasema, kama ningejua ningeweza kuzaa mtoto wa jinsi hii, nisingeruhusu atokee duniani. Kwa hiyo tusipowalea watoto ipasavyo, badala ya kuwa baraka watakuwa laana. Badala ya kuwa baraka tutajuta, badala ya kufurahia. Lakini tukiwalea, na ndio maana tunatamani kujifunza masomo kama haya ya malezi, ili tuwe na uzao, tuwe na watoto ambao mahali kokote watakapokuwepo watu watasema heri tumbo lililokuzaa na maziwa ulionyonya. Kwa sababu watu wanaiona baraka. Uwepo wako unakuwa ni baraka, uwepo wako unakuwa ni nuru mahali palipo na giza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini kwenye somo hili tulizungumza kwa habari ya wajibu wa wazazi na walezi kwa watoto wao. Tuna wajibu gani? Tuna mambo gani ya kuyafanya ili hawa watoto wetu waweze kuwa kama vile Mungu amewakusudia, kama vile ambavyo Mungu aliruhusu wazaliwe kama zawadi kwenye familia zetu, lakini waweze kufikia hatima iliyo bora, hatima njema. Tunao wajibu wa kufanya kwa hawa watoto ili waweze kuzifikia ndoto zao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sitataja mambo yote kwa sababu ninakwenda ili tuingie kwenye kipengele chetu cha leo. Lakini kwenye wajibu nilisema namba moja, tunao wajibu wa kuwafundisha imani ya kumjua Kristo Yesu. Sisi kama wazazi tunaomcha Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Huo ni wajibu wetu namba moja. Pale nyumbani ni lazima tuwe na ibada, wao wanaziona. Hata jioni tunapofanya ibada tulale waone ibada namna tunavyofanya. Lakini pia hawa wazazi, badala ya kuwafundisha kwa maneno, vitendo vyetu tunavyoishi pale nyumbani ni moja ya darasa kubwa kuliko maneno tunayowafundisha na kuwaelekeza. Kama wazazi tunaishije pale nyumbani? Wanatuona kuwa kielelezo. Mwandishi wa kitabu kimoja anasema mtoto mmoja siku moja alimuuliza baba yake, akamwambia, baba, ninaomba unielekeze vizuri, huyo Mungu Baba unayesema anafanana na wewe? Baba akashikwa na kigugumizi. Baadaye mtoto akamwambia, kama huyo Mungu Baba anafanana na wewe, huyo Mungu mimi simtaki. Tuna kazi sio ndogo.
Wewe mtoto angekuuliza pale nyumbani unafanana na nani, sijajua ungempa majibu gani. Anapokutazama anaona unamfanania nani? Unamfanania Kristo. Tunaposema Kristo ana upendo, aliupenda ulimwengu. Wanapokutazama wanaliona lile pendo la Kristo. Umekuwa kielelezo na familia. Wewe pamoja na mke wako pale nyumbani na ndugu mnaokaa nao wanamuona nani wanapowatazama? Kwa hiyo tunapaswa kuwafundisha si kwa maneno tu ya kuwaelekeza kwamba tunawafungulia Biblia na kuwasomea mistari, lakini yale maisha yetu tunayoyaishi yamfunue Kristo. Sisi wenyewe tuwe ndio barua njema wanapotutazama. Hata kama kuna siku wanaweza wakapotea, lakini tuliwapa maelekezo yanayofaa, watakumbuka yuko Mungu wa baba zetu, yuko Mungu wa mama yangu, yuko Mungu niliyemshuhudia wazazi wangu namna walivyokuwa wanaishi. Tuwe na ujasiri wazazi, hata wakigombana watoto mnaweza mkawaambia hamuoni sisi tunavyoishi kwa upendo. Lakini kuna wakati tunakosa ujasiri kwa sababu pia kama wazazi tumekosa hekima. Kuna wakati mwingine hata kuna baadhi ya vitu tunatakiwa kusahihishana tukiwa mbali na watoto, lakini hatukuweza kufanya yatupasayo, tulifanya vibaya. Ni lazima tukae katika nafasi zetu na kujua wajibu wetu ni nini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kwenye huu wajibu ni wajibu mkubwa sana. Ukisoma katika kile kitabu cha Yoeli sura ya kwanza mstari wa 3. Yoeli 1:3 anasema, waalifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Tuwaarifu hawa watoto kumjua Mungu, wamshike Mungu wa Yesu Kristo tuliyemwamini. Kama ambavyo maandiko yanasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Tuwalee wafike mahali na wao watakapokuwa na familia, watoto wao waipokee imani ya Kristo Yesu, na hicho kizazi cha hao watoto pia waje wakiambie kizazi kingine. Ile roho ya Herode aliyetangaza kuwaua watoto ndiyo inayotenda kazi hata leo. Ile roho ya Herode ndiyo roho ya shetani inayotamani kuangamiza watoto. Tunamuona Farao namna ambavyo alitangaza kuwaua watoto, lakini katikati ya tangazo hilo Mungu bado akaacha masazo, akawaacha kina Musa. Na ndio maana maandiko yanasema ilifika mahali, maandiko yanasema kwa imani Musa, mama yake Musa alipomzaa akamwacha Musa kwa muda wa miezi 3. Kwa nini? Ni kwa imani, ilikuwa ni kuhatarisha maisha, maana kuna amri ya mfalme imetolewa. Lakini yeye alipomzaa akakaa naye, alipoona amefika miezi 3 akaona haiwezekani tena, sitaweza kumficha. Wakamtengenezea kisafina, wakampeleka mtoni. Halafu walipomweka mtoni, dada yake na Musa akakaa mbali aone ni nini kitakachotokea kwa Musa. Maandiko yanasema alipokaa mbali, mara akawaona watoto wa Farao wamekuja kuoga mtoni. Halafu walipokiona kitoto kizuri wakakapenda, wakasahau kwamba ndio wale waliotolewa amri ya kuuawa. Walipokatazama, yule dada akasogelea kwa haraka, akawa kimbelembele, akawaambia, jamani, mnataka mtu wa kuwalelea huyu mtoto? Wakaambia tunamhitaji. Kama ngoja nikawatafutie. Halafu akaenda akamchukua mama yake na mtoto, akamleta kwa Farao, akaanza kumnyonyesha mtoto wake kwa mshahara. Ananyonyesha halafu analipwa. Yuko ikulu ya Misri, anamnyonyesha mtoto huku anamwambia maneno. Hicho ndicho ninachotamani pia nikiseme ukielewe. Mama wako ikulu, vijana wa kisasa wanasema wako mahali ambako ni mboga saba, kila kitu kiko sawa. Lakini mama ananyonyesha mwanaye akimwambia, sikiliza mwanangu, ni kweli tuko ikulu, kunapatikana kila kitu, lakini ndugu zako ni wale wanaoteseka na kubeba mizigo mizito. Ndugu zako ni wale wanaoteswa, wanaobebeshwa utumwa mzito. Wale wanaoteseka kule, wale ndio ndugu zako. Wewe sio Misri, wewe ni Mwibrania. Hayo ndio tunayotamani tupate wamama mashujaa watakao walea watoto kwenye kizazi kilichochanganyikiwa, lakini wawaeleze, wawaambie, sisi hapa duniani ni wapitaji, hapa sio mahali kwetu. Sisi hapa kama tulivyo, pamoja na mambo mengi yaliyoko na sarakasi nyingi, lakini tunayo makao mengine yadumuyo. Tutapita hapa duniani, sio kwetu. Ni lazima tuishi kama wageni.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mama yake na Musa anamnyonyesha huku anamuelekeza, anamwambia yale maneno. Ndio maana wamama wakati mwingine mnaponyonyesha watoto, hata kama una migogoro na huyo baba, jitahidi kutabasamu, mwambie mtoto maneno mazuri mazuri. Unamuona mtoto mdogo kama haelewi, lakini huwa wanapokea sana, wanaelewa. Unapomlea mnenee maneno mazuri mazuri ya baraka. Hata kama siku hiyo hujala na baba yake hajafanya kitu, lakini mwambie wewe ninakunyonyesha, lakini ninakuona wewe ni waziri mkuu, utafika mbali. Maneno ya kina mama ni ya baraka, yanaweza kukufikisha mbali. Mtamkie maneno mazuri mazuri, mwambie kwa habari ya future iliyo mbele yake, hata kama wengine walimkataa, hata kama baba yake alimkataa, lakini mtabirie na kumnenea maneno ya baraka, kwa sababu hizo baraka zitampata mwanao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Musa alipolelewa kwa maneno ya jinsi hiyo, ndipo maandiko yanatuambia alipokuwa alilelewa ikulu, amepata elimu ya kueleweka, ni komando sawasawa, yuko vizuri. Halafu siku moja anakutana na Misri, anapigana na Mwibrania. Akamwambia, wewe kwa nini unafanya hivi? Na yuko vizuri, amejazia msuli. Wakapigana, akampiga, alafu akamua Misri na akamficha kwenye mchanga. Ndipo Mungu alipoona huyu nina kazi naye, anaweza akawa na kazi ya kwenda kuwatoa ndugu zake walioko utumwani kule Misri. Lakini amelelewa kwenye nyumba ya Farao, alikuwa na mama aliyemwelekeza mambo yanayofaa. Tuna kizazi cha ajabu sana. Kuna watu siku hizo hospitalini anaenda, anatakiwa azae, kwa anasema naomba nisizae kwa njia ya kawaida, naomba mnifanyie operation. Anachagua mwenyewe kwa sababu zake anazozijua. Wakati maandiko yanasema wale wanawake ilipotolewa amri ya kwamba wanapojifungua watoto wauawe, halafu kulikuwa na watu wacha Mungu, wanawake wacha Mungu wakampelekea taarifa, akamwambia Bwana, wale wanawake wa Kiisraeli ni mashujaa sana, kabla hatujafika walishajifungua wenyewe. Kwa hiyo sisi sio tu kwamba tunawalinda, lakini wale ni wanawake mashujaa. Ninatamani kupata wanawake mashujaa wa kizazi hiki watakaosimama katika nafasi zao na kuyakamilisha ambayo watasema iko future ya watoto na kusimama katika nafasi zao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu atupe neema kwenye malezi. Ni kweli changamoto ziko ni nyingi, tuko kwenye ulimwengu ulioharibika, lakini tunao wajibu wa kufanya kama wazazi. Wajibu mwingine kama wazazi, nilisema tunao wajibu wa kuwatunza watoto wetu kiroho na kimwili. Maandiko kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Kama wazazi tunao wajibu wa kuwatunza hawa watoto. Kuwatunza ni kufuatilia, kuhakikisha wanapata mahitaji yao ya mwilini, wanapata chakula, wanapata mahitaji yote. Maandiko yanasema hivi katika hiyo Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8, anasema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, anafafanua vizuri, anasema yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Yaani kama ni baba, wewe ni mama, hata kama unanena kwa lugha, lakini kama huwatunzi, hujasimama kwenye nafasi ya kuwatunza walio nyumbani mwako, maandiko yanatuita kwamba sisi ni wabaya kuliko tusioamini tusipofanya hivyo, na tumeikana imani tunayoiamini. Lakini pia nilisema tunao wajibu wa kuwafundisha hawa watoto kazi za mikono. Hata kama pale nyumbani kwako umefanikiwa kiasi gani, hata kama una magorofa mangapi, lakini mzazi unayemcha Mungu, fundisha hawa watoto wako kazi za mikono. Usiwe na watoto ambao wanamaliza chuo lakini hawajui kufanya chochote nyumbani. Nimewahi kupata ushuhuda wa baba mmoja, nilimpenda sana, alikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini alichokuwa anafanya muda wa likizo, watoto wakirudi nyumbani, huo ndio muda wa likizo wa wasaidizi wake wa pale nyumbani, anawapa likizo kwenda majumbani kwao. Halafu kazi zote za kupiga deki na kila kazi za mikono za kufanya wanafanya watoto wake. Sasa kuna watu wanajua wanawapenda watoto wao, na wakijiona wana uwezo kidogo wanawekewa wafanyakazi wengi wengi, halafu mwisho wa siku Unakutana na mtu yuko chuo kikuu hajui hata kufua nguo yake ya ndani. Maana alizoea anasomba kila kitu anampa dada. Na nilisema hapa, na kuna wamama wengine wa ajabu, yani kwa sababu huyo dada wa kazi anamlipaga 60,000 mwisho wa mwezi, anaona ni hela yake kubwa sana. Kwa hiyo anachofanya anarundika kila kitu, mpaka nguo za mume wake, mpaka za kwake, nyingine hata za siri asizopaswa kuziona dada wa kazi, anamrundikia kule. Wewe mama, hata ungekuwa ni waziri huko unafanya kazi wizarani, unapaswa ujue kuna vitu vingine una mipaka na kuna vitu vya kuvifanya mwenyewe kwa mikono yako. Kuna wakati urudi watu wajue test ya chakula cha mama. Sio na mama unarudi huko mezani ndio baba anasema leo chakula kimezidi chumvi, na wewe unaita ashula ashula, leo umewekawekaje chumvi humu? Hata chakula hukuwa umejua kikoje. Mama, unapaswa ukae kwenye nafasi yako, ujue kufanya majukumu yako sawa sawa. Kuna baadhi za kazi yule ni msaidizi, mambo mengi anayokupasa fanya mwenyewe, na hata yeye ajue kwamba mama huwa kawaida anafanyaga shughuli zake 1 2 3. Ukae vizuri mkao unaokufaa kwenye nafasi yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Leo tuna kizazi cha ajabu sana. Unaweza ukashangaa binti mtu mzima anaolewa hajui hata kupika. Ukimuuliza anakuambia nilizaliwa kwenye familia bora. Hiyo sio familia bora, ni bora familia. Waliozaliwa kwenye familia bora walifunzwa na vitu vya msingi vya kufanya. Niliwashuhudia hapa, binti amesoma vizuri, ameanza kazi tu muda sio mrefu anakwenda ofisini na gari, lakini balaa lilianzia baada ya kuolewa, na Mungu akambariki kapata mtu. Sasa baada ya kuolewa hajajifunzaga hata kupika. Watu wanaingiaga siku hizi kila muda mtu yuko busy kwenye mitandao. Hata basi mngekuwa mna Google namna gani naweza nikapika chapati za mayai, lakini mtu ana Google humu anaendelea kuangalia kwenye YouTube namna gani naweza nikafuga kucha. Kwa hiyo mwisho wa siku akajikuta mdada mzuri, inalazimika anatoka ofisini anapita kwa mama yake, anabeba chakula kwenye hotpot ndo anaenda kula na mume wake nyumbani. Baadaye akaanza kujitahidi, yani akaanza kukatakata karoti ndo anaingia kwenye WhatsApp. Hapa nimeshachemsha maji dada, nafanyaje? Itiku kwenye WhatsApp. Nikamwambia nyie acheni mchulo nyie. Hebu tuwe serious kidogo. Niliwaambia hapa kuna wakati kwenye kizazi hiki kuna changamoto, unaweza ukashangaa umeoa na kwenye harusi yako unashangaa mashangazi wanacheza sana. Kumbe sio wanafurahia harusi tu, wanajua bwana tumetua mzigo, gunia la misumari limeondoka. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini kweli kweli. Kuna wengine sio wanacheza tu kwa sababu ya furaha, yani wanajua ulichochukua utakumbana nacho huko mbele. Lakini Mungu atusaidie isiwe kwetu sisi. Tuwalee watoto katika njia inayowapasa, tuwaelekeze mambo yafaayo. Wakati mwingine ukiwa mdogo unaweza usielewe sana, lakini hiyo faida unakuja kuiona baadaye. Waliozoea kufanya kazi za mikono, mahali kokote ukikaa watu hawatatamani kuondoka na wewe. Usiwe mdada umetembelea nyumba ya watu unalala mpaka saa 4, yani unaamshwa eti chai iko mezani. Huyo ni binti naye tumemlea eti. Na yeye anaamka ndo anaanza kuangalia huku na huku, anaenda anapiga mswaki, anakuja mezani. Wakati mwingine tuna heri tuliozaliwa kijijini. Maana kijijini tulikuwa tunafanyishwa kazi utadhani kama mna ukorofi, yani uelewi. Bwana asifiwe sana. Tunao wajibu wa kuwafundisha watoto wetu. Lakini asubuhi ya leo natamani nizungumze jinsi ya kuombea watoto wetu. Huwa tunapaswa kufanya maombi gani tunapowaombea? Tunaposema tuombee watoto wetu wako kwenye ulimwengu ulioharibika, kama wazazi tu focus, tuombe maombi ya jinsi gani kwa habari ya hao watoto ambao tumepewa kama zawadi kwenye mikono yetu. Namba moja, hawa watoto waombee kwa Mungu ili wao wenyewe kwa mioyo yao wampende Mungu kwa mioyo yao yote, kwa roho zao zote na kwa akili zao zote. Tuwaombee kwa Mungu kwamba wao wenyewe wampende Mungu kwa mioyo yao yote, kwa roho zao zote na kwa akili zao zote, kama maandiko yanavyosema katika Mathayo 22:36 mpaka 40. Utaipata hiyo habari.
Mathayo 22:36 mpaka 40. Lakini namba 2, tunaomba maombi gani kwa watoto wetu? Jinsi gani tuombe? Namba 2, tunapaswa kuwaombea wamjue Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao mapema kabisa. Hilo ni jambo la kuwaombea sana. Wanaweza wakamjua Mungu wao wenyewe. Kuna faida kubwa watoto wakimjua Mungu, watatembea kwa hofu wenyewe. Wakiwa mbali na wewe hawataangalia kwamba kwa sababu baba hayupo nifanye hili. Atajua baba yangu hayupo, lakini ziko mbingu zinaniona kila mahali ninakopita. Kwenye hili la kumjua Mungu, Timotheo wa pili 3:15. Naomba watu wa mitambo wekeni hilo andiko. Ni muhimu sana tulisome hilo. Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa 15. Maandiko yanasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Paulo anamwambia Timotheo, anasema nayajua ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko, na hayo maandiko uliyoyajua tangu utoto uliofundishwa yanaweza kukusababisha ukaupata wokovu kamili, ukamjua Yesu na kutembea naye sawasawa mwenyewe bila kuangalia jicho kwamba niko karibu na nani. Lakini waliokuwa wameipata hiyo neema walitembea wakiwa na hofu ya Mungu. Hao ndio kina Yusufu. Yusufu yuko mbali na wazazi, yuko mbali na watu wa karibu yake, halafu mke wa bosi wake anamfanyia vituko. Halafu ninayapenda maneno ya Yusufu, wala hamwambii kwamba Bwana unataka kunipotezea kazi, unataka kuniletea shida, uniondoe kazini, lakini anamwambia nitatendaje uovu huu nimkosee Mungu wangu. Jambo la kwanza, hakuona kupoteza kazi, lakini anaona nitamkoseaje Mungu, maana kazi sio issue, lakini nikimpoteza Mungu hilo ni jambo kubwa.